نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. ثم أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله تبارك وتعالى، واعلموا أنه لا فلاح لنا في هذه الحياة الدنيا وفي الآخرة إلا بتقوى الله جلت قدرته وعز سلطانه، وذلك بامتثال أوامر الله تبارك وتعالى والابتعاد عن نواهيه. أيها الأحبة، لقد تكلمنا في الجمعة الماضية بعضا مما يتعلق بالصدقة وبعض فوائدها، إلا أننا لم نتمكن من أن نكمل بعض تلكم الفوائد، فرأينا أن نأتي اليوم حتى نتمكن من إكمالها، ونتطرق كذلك إلى موضوع آخر، ألا وهو موضوع الساعة، موضوع يتعلق عن الزلازل التي وقعت في المغرب، وكذلك الإعصار والفيضانات المدمرة التي وقعت في ليبيا. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعافيني وإياكم وأن يمحو عنا جميع الخطايا والسيئات. Wapenzi watukufu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rehma na amani zimshukie, ninawatakia nyinyi na ninawahusia tuweze kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watukufu, tumuogopeni Allah, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, Allah ambaye nafsi zetu ziko mikononi mwake, Allah ambaye ndiye ambaye anabadilisha usiku na mchana, Allah ambaye ndiye ambaye anabadilisha hali za wanadamu, Allah ambaye ametukhofisha na mambo mengi tu. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama nursilu bil ayati illa takhwifa, na hatuwaletei alama ama vitu ambavyo vinaogopesha isipokuwa ni kwa kutaka Allah Subhanahu tuweze kumwogopa na kurudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watukufu, wiki iliyopita tuliweza kuzungumzia kwa uchache kuhusu sadaka na faida zake, ila kutokamana na uchache wa wakati hatukuweza kumaliza. Kwa hivyo leo tutaweza kuzungumzia pia kiasi, alafu tuzungumzie namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabadilisha hali ya mwanadamu kwa kipindi kifupi, ile hali aliyokuwamo ikawa ni hali nyingine, akabadilisha hali ya mwanadamu ambaye alikuwa na starehe zake na mambo mengi tu ambayo anafurahia, mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina ashiyatin wa duhaha anabadilisha hali ikawa ndivyo sivyo. Na hii mtaweza kuona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta onyo kali na tahwif na indhar kutokamana na mambo yaliyotokea Morocco na vile vile nchini Libya kwa kufatana. Kwa hivyo inshallah tutaenda taratibu taratibu, tukianza na baadhi ya faida ambazo hatukuweza kuzizungumzia wiki iliyopita, kisha baadaye tuone namna gani tutaweza kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tusiweze kupatwa na yale ambayo wamepata ndugu zetu kule Morocco na Libya na sehemu zingine ambao kumetokea maafa mbalimbali. Ahbabi fillah, tulizungumzia miongoni mwa faida wiki iliyopita, na leo katika kuongezea Miongoni mwa faida za kutoa sadaka ni kwamba sadaka mutahhira lilmal, inatahirisha mali ya mwenye kuitoa. Ikiwa utaitoa sadaka, basi mali ambayo uko nayo ama mali ambayo utaipata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitahirisha. Na mnaona namna gani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu aliteremsha aya kamila kuhusu namna gani inatakikana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozipokea zile sadaka za masahaba awe anafanya kitu gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Chukua ewe Muhammad, chukua sadaka kwa hao waumini, hao wafasi wako, chukua kwao sadaka na zakaa. Kwa ajili gani? Tutahiruhum, ili hizo sadaka ziweze kuwatahirisha hao ambao wanatoa, watuzakihim, na unawatakasa na hizo sadaka. Wasalli alaihim, kisha waombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna salataka sakanu lahum, kwani dua yako ni utulivu kwa hao waumini. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ma'shara tujar, enyi wafanyabiashara, enyi wafanya biashara, inna hadha albay'a, hii kazi yenu mnayofanya ya kununua na kuuza, ya kununua na kuuza, yahdhuruhu allaghwu walhalif. Mara nyingi kunatokea maneno ambayo sio mazuri katika biashara, kudanganya, walhalif, na kuapa hapa, sema hii wallahi ni original kabisa, hii wallahi nilinunua ikiwa ni chakula, hii mashaallah, kumbe sivyo. Kwa hivyo Mtume anasema yale maneno maneno yasiyofaa ambayo mnayazungumza wakati mnapofanya biashara, shawibuhu bisadaqa, toweni sadaqa ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kusamehe madhambi yenu yale ambayo mara nyingi mnayafanya mnapokuwa mnauza. Vile vile miongoni mwa faida, ahbabi fillah, amanu min alkhawf. Sadaka ni amani, inaleta amani kutokamana na hofu, kutokamana na majanga. Ndio pale tunaona Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati kulipotokea kusufu, baadhi ya watu wakasema, jua limepatwa kwa ajili mtoto wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekufa. Mtume alayhi salatu wassalam, kawaida ilikuwa jua linapopatwa ikitokea kusufu ama kusufu au mwezi, anaogopa. Mtume alikuwa anaogopa kweli kweli, mpaka akawaambia masahaba, kupatwa kwa mwezi na jua ni alama miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu, haziambatani na uhai wa mtu ama kifo cha mtu. Fa idha raaitum dhalik, wakati mnapoona jua limepatwa ama mwezi umepatwa, fanyeni nini? Fad'u Allah, inueni mkono mumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakabbiru, na mtukuzeni, semeni Allahu akbar, Allahu akbar kwa wingi. Wasallu, na swalini, nendeni mswali, mpaka kuna swala khas ya kusufu ya kupatwa kwa mwezi na jua. Watasaddaku, na toeni sadaka. Na hii ni suna ambayo tumeisahau. Mara nyingi mwezi sisi vitu vingi vikitokea watu wanafikiria ni vitu vya kawaida tu, lakini si vya kawaida. Mtume hata mvua ilipokuwa inataka kunyesha, akiona mawingu juu anaingiwa na hofu mpaka anaingia ndani ya nyumba au anaenda msikitini kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka anauliza, ya Rasulullah, mbona unaogopa sana? Anasema waliopita walipokuwa wanaona mawingu kama haya walikuwa wanasema hadha aridun mumtiruna, hili ni wingu tu ambalo linapita litatuletea mvua. Kumbe adhabun rihun fiha adhabun shadid, ni upepo mkali ambao unaandamana na adhabu kutoka kwa Allah. Kwa hivyo ndio sababu Mtume alikuwa anaogopa anapoona wingu ama kunapopatwa na jua na mwezi. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanatuliza hiyo hofu, Mtume anasema nini? Muombeni Mwenyezi Mungu, leteni takbira kwa wingi, mswali na mtoe sadaka. Alhamdulillah, hiyo ndio amani yenu wakati kunapotokea shida yoyote. Na ndio wanavyuoni wakasema, maadamu Mtume alimeamrisha watu kumuomba Mwenyezi Mungu, kuswali, kuleta takbir wakati wa hofu na nini, basi wakati wa janga lolote linapotokea inatakikana watu wafanye hivyo na watoe sadaka kwa wingi. Vile vile, ahbabi fillah, sadaka ndio inafanya mtu akafikia ukweli Wa kumcha Allah na ukweli wa kufanya wema. Anasema Allah, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtafikia wema ule upeo wa wema mpaka mtakapotoa katika vitu mnavyovipenda. Kwa hivyo mtu anapotoa sadaka, bila shaka anatoa sadaka. Mtu anapotoa pesa yake, sio kwamba hataki ile pesa, anaitaka. Akitoa nguo, akimlisha maskini, akitoa chakula, sadaka ya aina yote, sio ati hataki, anaitaka, lakini kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhana. Ndio Allah akasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtafikia upeo wa wema mpaka mtakapotoa katika vile vitu ambavyo mnavipenda. Vile vile ahbabi fillah, wasadaqa tamhu alkhati'a, sadaka inafuta madhambi na makosa, kama yutfiu almau nar, jinsi ambavyo moto unazimwa na maji ndivyo ambavyo sadaka inazima makosa na madhambi. Yani unapotoa tu sadaka, basi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi ambayo umeyafanya. Ndio vile vile katika hadithi nyingine Mtume anasema wasadaqatu tudfi'u ghadaba ar-rabb wa tadfa'u maitata su, sadaka inapunguza hasira ya Mwenyezi Mungu, inaizima. Yani hata kama Allah alikuwa amekukasirikia, umefanya kosa, Allah akakukasirikia, ukatoa sadaka, basi hiyo sadaka inazima hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tadfa'u maitata su, na sadaka vile vile inamkinga mja kutokamana na vifo vibaya. Sikizeni kwa makini. Sadaka vile vile inamkinga mwanadamu kutokamana na kifo kibaya. Kifo kibaya ni kile kifo chochote ambacho mwanadamu anakufa katika hali isiyokuwa nzuri, kifo cha uchungu, kama vile ajali. Watu wanapata ajali za barabarani, unakuta mtu kichwa hakuna, unakuta mtu amekatika nusu ya mwili, unakuta mtu hali sio hali, ama ajali ya ndege mpaka mtu viungo vyote unakuta vimechomeka, ikiwa ni ndege imeshika moto. Kwa hivyo ajali yoyote, kifo chochote ambacho kinaumiza, kinga yake ni kutoa sadaka. Na katika hadithi nyingine vile vile ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoinua mikono ukaomba dua, basi la yaruddu alqadara illa dua, dua vile vile. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wasadaqa tudfi'u ghadaba ar-rabb wa tadfa'u maitata su, sadaka inafuta na kuzima hasira za Allah, na vile vile inamkinga mwanadamu kutokamana na kifo na ajali na maafa na mikosi mbalimbali hapa duniani. Miongoni mwa mikosi ahbabi fillah ni kama haya majanga ambayo mnasikia, vimbunga, upepo mkali, watu wanaporomokewa na manyumba. Tutaelezea hapo mbele inshallah ambako tunaelekea. Vile vile faida ya sadaka yaum alqiyama, kullu mri'in, kila mwanadamu aliyetoa sadaka siku ya kiyama atakuwa vipi? Fi dhilli sadaqatihi. Wakati Mwenyezi Mungu amewakusanya watu wote uwanjani, jua limekuja hapa karibu, watu wanatokwa na majasho, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watakuwa wanatokwa na majasho mpaka kuna baadhi yao watakuwa wanaogelea, yani majasho yanakutoka mpaka yanakuwa kama mto au bahari. Mtu anaogelea majasho yake, hajasimama, anaogelea majasho yake. Siku nzito sana, yaum al-ard. Vile vile katika hadithi nyingine, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, akataja wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Vile vile watu ambao watakuwa chini ya kivuli cha Allah ni mtu aliyetoa sadaka kwa mkono wa kulia na ule mkono wake wa kushoto usijue ametoa kitu gani. Kwa hivyo hiyo hadithi ya kwanza ni yule ambaye ameficha, na hadithi ya pili ni general, mtu yeyote ambaye ametoa yeyote, basi atakuwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala hiyo siku nzito, hiyo siku ya Kiyama. Vile vile faida ya sadaka ahbabi fillah ni kwamba itamkinga mwanadamu na moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh, kila mmoja wenu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atazungumza naye, laisa bainahu wa bainahu tarjuman, ana kwa ana, one on one, hakuna pazia wala hakuna mkalimani, Hakuna ati mimi nazungumza alafu kuna mwingine anamfikishia, la, one on one, ana kwa ana. Mwenyezi Mungu atakuwa anazungumza na waja wake. Fayandhuru aymana minhu, siku hiyo ni nzito, watu watakuwa wanaogopa wakati Mwenyezi Mungu anapowahoji, wewe ulifanya hivi, siku fulani ilikuwa hivi, unakumbuka hii, haya ni matendo yako moja kwa moja. Ile hofu ambayo wanadamu watakuwa nayo, ataangalia kulia, ataangalia kushoto, ataangalia nyuma, ataangalia mbele. Mbele akiangalia ni moto, kulia ni amali zake alizofanya, na kushoto ni makosa aliyofanya. Mtume akasema fattakun nara, uogopeni huo moto ambao siku hiyo mtakuwa mnauona, walau bishiqqi tamra, hata kama ni kutoa sadaka ya kipande kidogo cha tende. Hiyo sadaka uliotoa hata kama ni kipande kidogo cha tende, basi itakuwa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kukukinga na moto wa Jahannam. Je, endapo umetoa sadaka kubwa, hicho ni kipande kidogo cha tende kinakukinga. Je, ikiwa umetoa sadaka kubwa? Sasa hizo ndio kuonesha kwamba sadaka iko na faida. Mtume sala salam alikuwa namna gani kuhusu kutoa sadaka? Kaifa kana Rasulullah? Mtume alikuwa anatoa vipi sadaka? Kwa sababu tunazungumzia sana, je, Rasulullah alikuwa anatoa sadaka ama vipi? Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, kana sallallahu alayhi wasallam a'zama an-nasi sadaqatan bima malakat yaduhu. Alikuwa mtume ndiye ambaye anatoa sadaka zaidi kwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu amempatia. Chochote ambacho yuko nacho anatoa ikiwa kuna mhitajia anayehitajia. Wa kana la yastakthiru shay'an a'tahu Allah ta'ala wala yastaqilluhu wa kana la yas'aluhu ahadun shay'an indahu illa a'tah. Ilikuwa mtu yeyote anapomuuliza kumuomba Rasulullah, iwe ni kidogo ama kingi, Mtume sallallahu alayhi wasallam atampatia. Wa kana ata'uhu ata'a man la yakhafu al-faqr. Mtume alikuwa anatoa sadaka tena kwa wingi, alikuwa haogopi ufakiri. Yani anatoa sadaka kana, yani haogopi aina yoyote ya ufakiri. Chochote alichonacho yote Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoa. Wa kana yunawi'u fi asnafi ataihi wa sadaqati, na Mtume alikuwa anatoa sadaka sampuli sampuli, pesa, nguo, chakula, zawadi, ata, yani sadaka aina mbalimbali alikuwa anazitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka miongoni mwa sadaka alizokuwa anatoa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mnajua mambo ya keep change. Keep change mnashangaa nayo sana. Mtu unaenda hotelini bwana, utamwambiaje mtu keep change? Ndivyo alivyokuwa Rasulullah. Saa hizi mtu akifanya, hawa wanajifananisha na wazungu bwana, keep change hawana kitu cha kufanyia. Hivyo ndivyo alivyokuwa Rasulullah. Mtume anakuja, anauliza bei ya kitu, anapoambiwa bei anatoa ile change inabakia hachukui. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza bei, anapoambiwa ile bei anatoa zaidi ya ile bei ambayo ameambiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja anauliza bei, baada ya kuambiwa bei ananunua, analipa ile pesa, kisha kile kitu alichokinunua anamwachia yule yule aliyemuuzia. Subhanallah, sallu ala rasulillah. Yani mtu unakwenda kununua, badala uchukue unalipa, kisha kile unamwachia yule aliyekuuzia. Mfano ni kama hawa mama zetu, mama mboga, mama wa kuuza tomato, maskini hawa mtu anatembea na peremende, unakuta mtu na peremende tu ndio anauza. Subhanallah. Sasa katika sadaka ya mtu kama yule, we unamuuliza, waulizaje hivi? Unampatia zaidi ya kile, na hata ikibidi unaweza, hebu nihesabie hizo peremende zote ni ngapi? Anakuambia labda shilingi 100, labda zote ni 200, labda zote ni shilingi 300. Unachukua shilingi 300 unasema nimenunua na hizo peremende pia nimekupatia. Hakadha kana Rasulullah. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi namna gani? Sisi kwenye maduka makubwa, ma malls, ma supermarket, manini, hatubishani, hatupigi bei. Kitu ambacho huku unaweza kukinunua kwa shilingi 200, ukienda kwa hizo malls kubwa na supermarket watakwambia shilingi 700 ama 1000 na kitu, utanunua. Ukija huku kwa hao wachuuzi wanaouza hao wanaokaa barabarani, ukiuliza hii ni ngapi? Hii ni 200. Ah, si upunguze 200 yote mama, si upunguze. Unataka upunguziwe badala umsaidie. Hivyo ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akitoa sadaka ya aina mbalimbali. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu Innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ba'd. Wapenzi watukufu, tumeona namna gani sadaka iko na faida nyingi tu hapa duniani na kesho yaumul qiyama. Wiki iliyopita vile vile tulizungumzia baadhi ya hizo sadaka na tukasema kwamba sadaka iko na pozo ya ajabu, shifaa kwa wagonjwa kwa namna ambao huwezi kuamini. Na katika kumalizia, miongoni mwa watu ambao waliweza kujitibu na sadaka, mama mmoja ambaye alikuwa na figo zake zimekufa, figo zimekufa huyo mama huko Saudia, akawa anataka kununua figo nyingine riali 20,000, 20,000 riali. Akaja mama wa kujitolea kutoa figo moja. Yule mama alipokuja kumfikia yule mama akawa analia. Yule mama akamuuliza, kitu gani kinalia? Akasema, wallahi dadangu, mimi sikuja hapa kwa ajili ati ninataka kutoa figo, wallahi ni umaskini. Ningekuwa na pesa nisingetoa hii figo yangu, lakini umaskini. Yule mama akamwambia, usilie. Zilikuwa ni pesa ngapi? 20,000 rial. Chukua hizi 20,000 rial, nenda mama na figo yako. Takbir. Chukua 20,000 rial, nimekupatia, na figo yako pia ambayo ulikuwa unataka kunipatia, sasa sitaki, wewe nenda. Wallahi, baada ya huyu mama kutoa figo yake ikarudi saliman muafa, hakuhitajia tena figo. Huyu mama aliyetoa sadaka ya 20,000 rial kwa ajili ya kumpatia yule mama maskini na asimpatie tena figo yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimponesha na hakuwa tena na shida yoyote ya figo. Miongoni mwa faida za sadaka, ahbabi fillah, wapenzi watukufu, tukazungumzia namna gani sadaka vile vile inaondosha maafa, inakinga watu na balaa. Na hivi sasa vile vile tumeona kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani sadaka inakinga vifo vibaya. Ahbabi fillah, mambo yametokea Libya, mambo yametokea subhanallah Morocco ya kushangaza. Ilikuwa ni yauma aljumaa, tulikuwa hapa kurudi majumbani usiku kitu saa 6, saa 7, saa 8. Ndugu zetu wa Morocco wanapatwa na maafa, wanapatwa na maafa ya mtetemeko wa ardhi. Mtetemeko wa ardhi uliwaathiri pakubwa sana. Wengine wanasema, wazungu wanasema huo mtetemeko wa ardhi haungeweza kuathiri sana Morocco kwa sababu lau nyumba zao zingekuwa thabiti. Wapi nyumba thabiti gani? Wakati Mwenyezi Mungu anapotaka kuitingisha ardhi yake, nyumba gani thabiti unayozungumzia? Kwa hivyo ndugu zetu wakapata maafa makubwa sana, na Allah anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Miongoni mwa hayo maafa, ahbabi fillah, miongoni mwa hayo maafa watu walikosa majumba yao yote, majumba yote yalienda, hawakuweza kunusuru hata kitu. Na hapa tunamsikia ndugu yetu mmoja ambaye anaitwa Khalid Jaa. Khalid Jaa ni miongoni mwa wale ambao waliathirika na kimbunga na mtetemeko wa ardhi Morocco. Hebu msikize Khalid anasema namna gani. Khalid anasema alikosa watu 11 katika watu wa familia yake. Katika watu wa familia yako watu 11. Anasema nini? Anasema Khalid, tanawalna al-ashaa wa badana nastaidu linaum. Baada ya kumaliza kula sapa, chakula cha usiku, tukajiandaa kulala. Wa faj'atan ghafla sha'arna bilbaiti yataharrak, mara nyumba ikaanza kutingishika. Wayahtazu bishidda, inatingishika kwa ukali sana. Thumma waqa'a alaina, kisha nyumba ikatuporomokea, nyumba ikaporomoka yote. Anasema nini? Anasema qadha fi hadha, katika hii Mteremko huu, mporomoko wa nyumba, alimpoteza babake, akampoteza mamake, akampoteza mkewe, akapoteza wasichana wake wawili, akampoteza dadake, akampoteza ndugu yake, akampoteza mke wa ndugu yake, akapoteza wawili watatu katika watoto wa ndugu yake, na akampoteza vile vile dadake mwingine. Watu 11 ni yeye peke yake waliokuwa ndani ya nyumba aliyoko. Anasema nyumba ilipoporomoka, mimi chumba nilichokuwemo hakikuathirika, alhamdulillah, na wala hakuathirika na chochote. Angalieni Mwenyezi Mungu anapoleta maajabu yake. Mimi nikaanza kutafuta, nikaita watoto wangu, nikaita watu, hakuna mwenye. Nikamuita mamangu na babangu, hakuna. Nikaita subhanallah mke wangu na ndugu yangu, wote walikuwa wanaishi kwa hiyo nyumba, hakuna. Nikajua hawa wameshaenda. Khalid anasema nini? Anasema nilipojua hawa sasa, kesho yake nilipojua hakuna mtu, ikabidi sasa niende kwa majirani zangu ambao pia wameporomokewa, nikaenda kuwasaidia. Ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Mtu amepoteza watu wake wote hao, si ingekuwa ni kulia? Unakaa tu. Khalid anasema bakaitu, nililia, nililia hata jaffat dumu, mpaka machozi yakaisha, yani hakuna tena machozi yanayotoka. Na anasema nataktu bishahadatain, nilipiga shahada mbili, wallahi mpaka sauti ikapotea, ikawa sasa hata nikisema sauti haitoki. Mwisho nikaamua niende nisaidie majirani kuokoa wale ambao bado wako hai na wale ambao wamekufa vile vile tuweze kufanya nini? Tuweze kuwatoa. Huyo ni Khalid huko Morocco, na wengine na wengine na wengine, ahbab fillah. Kisha sikizeni Khalid anasema nini baada hadhihi alfajia, baada ya hili tukio nikajua nini? Laisa biyadi shay'un afa, siwezi kufanya chochote hapa duniani. Hao wote Mwenyezi Mungu ameshawachukua. Kwa hivyo kilichobakia ni nini? Anasema ad'u nnasa ila almahabbati wattasamuhi wattaghafuri wattaawun, nailingania wenzangu wote Waislamu na watu wote kwa ujumla, tupendane, tusameheane na tusaidiane. Kwa nini akasema hivi? Lianna hadhihi dunya la qimata laha, kwa sababu hii dunia haina thamani. Yumkin fi ayi lahdha an tas'ada arwahuna ila sama, wakati wowote nyoyo zetu zinaweza kuchukuliwa na Allah subhanahu. Kwa hivyo dunia haina kima, haina thamani, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni mmoja katika wale waliopata maafa nchini Maghrib, huko Morocco, ambako wamekufa zaidi ya watu 3,000 kutokamana na idadi ambayo tunapatiwa zaidi ya watu 3,000. Hiyo wiki haijamalizika, mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia ndugu zetu Libya, watu ambao wanashughulika na vita. Ittaqullah, ndugu zangu Waislamu, watu wapendane, watu wawe ni kitu kimoja. Libya imegawanyika mara mbili, serikali nyingine upande huu na serikali nyingine upande ule. Hakuna serikali ambayo inataka kuitambua serikali, yani watu ni kupigana, na wote ni watu wamoja, wote ni Waislamu, mpaka wakaacha kuangalia zile infrastructure za nchi, yale maendeleo hamna. Ni bunduki ngapi utanunua, mizinga mingapi utanunua, ndege ngapi utaleta, vifaa vingapi na vifaru vingapi na silaha ngapi utakuwa. Yani watu wanashughulika tu na vita, wamesahau zile albinia atahtia. Kulikuwa na dams mbili huko, damu za maji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mvua, mvua ikanyesha 15 saa, masaa 15 mfululizo mtawalia, masaa 15 mvua kali na kimbunga, upepo, masaa 15 bila kupungua. Ile damu ya kwanza ikashindwa kwa sababu ilikuwa imezeeka, haikufanyiwa renovation, ikashindwa na maji, ikamwaga maji yake. Allahu akbar! Ikasomba kila kitu kilichokuwa njiani. Ilipomwagika tu ikaenda kwa damu ya pili, nayo ikashindwa. Zote zinaenda wapi? Baharini. Wallahi, wanasema takriban thuluth ya mji ambao kulitokea hiyo ilienda, na wanasema kuna baadhi ya vitongoji kamilatan vilichukuliwa na maji, nyumba zikaporomoka, watu wote wakaenda baharini. Sikizeni huyu katika hao ambao walipata hiyo shida, miongoni mwa hao watu waliopata shida, anasema alikuwa ndani ya nyumba, nyumba ya nini? Ya ghorofa 7.
Baada ya yale maji kukata kingo zake na hizo floods kuja maji mengi, watu wakapanda juu, wakaongezeka, maji yakachukua nyumba yote. Watu wanalia, si wazee, si vijana, si watu wote waliokuwa ndani ya ile nyumba. Nyumba iliporomoka na ikasombwa na maji mpaka baharini. Hakuna aliyeokoka, hakuna aliyeokoka, na wengine na wengine na wengine. Haya ni maafa, ahbabi fillah, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta wakati wowote anapotaka. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Lakini yanakuja wakati gani? Afa amina ahlu alqura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun, afa amina ahlu alqura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naibun, afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Je, hawa watu ambao wanafanya maasi wanafikiria Mwenyezi Mungu, wanaona wako kwenye amani tu, wanamuasi Allah Subhana, hawajui Mwenyezi Mungu anaweza kuwaletea adhabu wakati wowote, anaweza kuwaletea adhabu usiku wahum naimun, na ilhali wamelala. Hawajui kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwaletea adhabu wakati wanacheza, wako kwenye viwanja, wako kwenye masoko, wananunua, wanauza, kwa ajili ya kumwasi Allah, kwa ajili ya hasira za Allah Subhana, Mwenyezi Mungu akawaletea na akawachukua. Afa aminu makra Allah. Je, hawa wanaomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanajiaminisha na vitimbi vya Allah? Wanajua kwamba wako na amani sana? Fala ya'manu makra Allah, hakuna yeyote ambaye anaaminisha vitimbi vya Allah isipokuwa wale waliokafiri na wale ambao wako katika hasara. Kwa hivyo, ahbabi fillah, wanavyoni wanasema azalazil walfayadanat wal-i'sar walriyah alshadida wa ghaira hadhihi, vimbunga.